So there was drama at a burial ceremony in Mugwathi village in Bahati, Nakuru County, after a feud emerged between family members over a piece of land, causing the burial to be called off and the body taken back to the morgue under tight security. Paul Maina Kimani, a father of six, died on 1st March, aged 124 in Naivasha, where he was living with his daughter for the past 3 years. Some of his family members are reading malice, claiming that the daughter he was staying with might have colluded with her husband to hatch a plan to inherit the late Maina's property, in the process locking out the rest of the would-be beneficiaries.
Sina nguvu, sina nguvu sababu sasa huyu mzee sasa amewekwa chini, sasa nitafanya namna gani? Nisaidieni.
Kwa hivyo wewe unaona
Anataka kwenda na hii shamba.
Hakutaka kuongea na watu, anakuja jioni kabisa ndio tusiongee tena. Hakuna hata siku moja amewahi kukuja hapa katika maombolezi ili tuongee kama familia, kwa sababu sisi hatuna ubaya na yeye, na yeye hana ubaya na sisi. Lakini ikiwa hakuna hila, ni kwa nini yeye hatuhusishi katika ile mambo yote ambaye anafanya hapa?
Huyu kijana ni mnyonge. Na huyu jamaa anataka kunyang'anya hii tag nini title deed na kitambulisho. Tulikuwa nataka tuone leo, kwa sababu sasa hiyo mzee akizikwa, huyu kijana hawezi fuata hiyo vitu.
The bone of contention here ni kati ya familia, mlengo wa George na mlengo wa Macharia ambaye ni kijana wa hapa. Sawa sawa? Kwa hivyo tuwapatanishe wote wawili ili tuzike mzee kwa heshima.
Treasury Cabinet Secretary Henry Rotich is still at the DCI headquarters. It's a story we are following on up for you. But that's where we leave it here on KTN Prime. Thank you so much for watching. Have a good night. I'm Linda.